كل فاني.
اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وكانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، ولقي برحمتك عنا حتى تبعثوا إن شاء الله من الآن.
Wazee wenzangu, lakini na vijana wetu, basi tuyaendeleze haya mazuri, lakini tuhakikishe kwamba tunafuata misingi na kamwe hatutoki nje ya misingi tuliyoelekezwa. Ibada hii ambayo tumeifanya leo, tungetamani kila siku iwepo, lakini hutaipata kila siku. Maandalizi haya hutayapata kila siku. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa, na mimi nasema kwa kweli tutaendelea kuunga mkono kama wenzetu ambao wametoka Dar es Salaam, Sheikh Walid pamoja na salamu zilizoletwa hapa, na sisi tuliotoka hapa Zanzibar, na mimi kuna na wengine wametoka mbali kuja kushiriki katika ibada hii tukufu. Binafsi nimefarijika sana, nawashukuru sana masheikh wangu na nawashukuru sana viongozi wote waliochangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha jambo hili. Nilipofika hapa, wakati tunatembea hapo kuendeleza ule utaratibu, kina mama walikuwepo wengi wamejitokeza kuja kutulaki, na si chengine ni kuonesha upendo, lakini kuonesha utayari wa kuyasimamia haya ambayo mashehe wetu waliyatanguliza. Na kwa kweli mimi binafsi nasema kwamba suala hili la kuendeleza ibada, hili ndio jambo ambalo litatupa kheri na litatupa manufaa ya huko tunakokwenda. Qur'ani imetuelekeza wama khalaqtum jinni wal insi illa liya'budun. Kwa hiyo ibada hizi tuziendeleze ili baadaye tuhakikishe kwamba tunazipata radhi za Mwenyezi Mungu. Wananchi wa mkoa wa Kaskazini, serikali yetu ya awamu ya 8 kama zilivyo serikali nyingine zilizopita imefanya mambo mengi sana, na yote ni mazuri kwa ajili ya wananchi wake. Suala hili la utulivu ambalo leo limetukutanisha hapa, tukafanya shughuli zetu kwa namna tulivyojipangia, hii ni kheri kubwa ndani ya jamii yetu hii ya Zanzibar, lakini ndani ya jamii yetu hii ya Tanzania. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini, tuendelee kudumisha amani tulionayo ili tuweze kufanya shughuli zetu zikiwemo shughuli hizi za ibada kwa amani na utulivu. Sote tunafahamu pahala popote pakikosekana utulivu, pakikosekana amani, hakuna mtu atakusanyika hapa tuweze kufanya ibada. Kwa hiyo shughuli hii ni sehemu kubwa sana ya ibada, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya kuiombea dua nchi yetu, lakini na kutakiana kheri katika kuendeleza gurudumu hili la maisha kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Mimi binafsi nikija huku Kaskazini huwa nafarijika sana. Nafarijika kwa sababu wazee wameweka msingi mzuri hasa wa dini yetu ya Kiislamu, lakini na vijana na wao unaona kabisa kwamba wanafuata yale maelekezo ambayo mashehe wetu na wazazi wetu waliyaendeleza na wanaendelea siku hadi siku. Kwa hiyo misingi kama hii inasababisha kabisa baadaye makuzi ya vijana wetu na malezi ya vijana wetu yaendane katika misingi ya Kiislamu kama ambavyo tumeelekezwa.